Sema za ukweli, korona ni pigo, mpaka sasa dawa julikani bado, tujilinde wenyewe kwa hili tatizo.
Ndugu wananchi wa mkoa Mjini Magharibi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa mkoa Mjini Magharibi, leo nimeshawishika kuzungumza nanyi kupitia vyombo vya habari kwa sababu ya kuendelea kutoa tahadhari ya maambukizi ya maradhi ya korona. Kwanza niwashukuru na nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada kubwa ambayo wananchi tunafanya, kwanza ya kutoa uelewa. Naamini kwamba wananchi uelewa wengi umeshaupokea, na kwa maana hiyo kwamba wananchi sasa wanaunga mkono juhudi za viongozi wetu, wanaunga mkono maelekezo ya viongozi wetu ya kuchukua tahadhari ya maradhi, maambukizi ya maradhi ya korona. Kwa hivyo jitihada ambazo viongozi wetu wanazifanya za kutuelekeza, mawaziri wanaohusiana na masuala ya afya ya kutuambia, lakini na wataalamu, tuendelee kuiunga mkono. Lakini bado vyombo vya usafiri hawajazingatia kwa upana zaidi, hasa kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo naomba wananchi wenzangu wanaotumia vyombo vya usafiri kuwa wao ni wadau wakubwa, wadau wakubwa wa kuhakikisha kwamba wanaambia wananchi, wanaambia madereva na makonda wao kutoa huduma hiyo ili tuwe salama. Nimesema hivyo kwa sababu Zanzibar hatuna utamaduni sana kutumia vituo vya daladala wala abiria. Mara nyingi driver au konda anapomwona abiria ndipo anapomhudumia, atapomhudumia kumweka kwenye gari au kumteremsha kwenye gari. Sasa hili ili tuwe nusura zaidi, nadhani kwamba mtungi tukitembea na mitungi midogo midogo itasaidia kwa nusuru wao pamoja na abiria wao wanaochukua. Naomba wananchi wanaotoa huduma za chakula waendelee na utaratibu wa take away, wananchi kuchukua chakula kupeleka majumbani na kupunguza misongamano. Lakini pia ningeomba kwamba na sisi kwa njia moja tutumie utaratibu wa kutoa matangazo hata kupitia kwenye vibomba vidogo vya kuweka tahadhari, kumwambia mwananchi kabla hujapata huduma osha mikono, kabla hujapata huduma njoo na barakoa, kabla hujapata huduma fanya hivi. Yani tuwe tunaelekezana. Lakini pia kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunakwenda nao, si jambo la busara sasa hivi. Najua watu wana mahitaji ya iftari, mahitaji ya sikukuu. Sasa ule mpango wa kuondoka mitaani kuja mjini kuranda tu kufanya shopping ya kurura, naona kwa sasa hivi si jambo la msingi zaidi. Hauna kazi maalum, baki nyumbani, kaa salama, nenda kwenye suna yako, nenda kwenye funga yako na iwe salama zaidi. Nisisitize kuambia kwamba bado korona ipo na tunahitaji kuikinga, na watu wa kuikinga ni sisi. Kati yako na mimi ndio dhamana wa kuikinga korona Zanzibar. Zanzibar bila korona inawezekana.
Gonjwa ni hatari na tena ili gonjwa ni hatari na tena linaua ua, ni tishio duniani, nani asiyejua?